Mwakyembe, mechi imeisha na Saidi Bwanga, maisha yanakwenda, mechi zinaendelea. Market wanasemaje? Sokoni kwetu mabibi wanasemaje?
Sokoni bwana kupopoa.
Ndio
Baada ya kucheza ile fight walinilaumu sana. Kwa nini Mwakyembe umecheza fight ambayo una maandalizi nayo? Fight ambayo kwanza sisi tulijua uchezi fight kwa sababu ile siku ile mpinzani alipotokea akarudi akasema Mwakyembe, kwa sababu pale walipokuwa wanapimia alikuwa karibu na sokoni. Wengine walikuja pale wakatuambia bwana Mwakyembe mpinzani akamkimbia hivi na hivi, kwa fight ikawa hakuna. Kwa kila mtu akasema Mwakyembe acheze, lakini baada kusikia tena mimi napanda kwa sababu Azam TV wakaanza kutoa majina chini ya TV, wala kama majumbani hapo wakaona mimi nacheza.
wanacheza, wakaanza kushangaa
Wakaanza kusema Mwakyembe anacheza vipi tena? Kwa hiyo baada ya kutoka pale kuja sokoni watu wamemind, yani watu walimind, yani wakufurahia Mwakyembe usirudie tena kitu kama hichi. Mtu hana mtu mjui, achana naye.
baada ya mechi kuisha.
Nikamwambia nisameheni, lakini yote ni maisha. Unajua mimi kilichonipelekea pale ni yani kilichofanya mimi nikacheza ile fight ni kutokubeba advance tu.
Kweli
Lakini ningekuwa nimebeba advance hayo yote asingetokea.
ukiachana naye
Umeona? Lakini vile nikamwambia, ila mimi naamini kuna Mungu, kuna kitu amenikumbusha.
amekipanga mbele yake,
Ipo siku na kweli nikapata fight ya Kamote. Umeona nilichokifanya kwa Kamote?
nimeona
Kila mtu respect. Kila mtu respect na mtu akasema da huyu mjomba huyu kweli hafai. Huyu mjomba huyu.
ulijifunza pale baada,
Yes, huyu mjomba yes, unajua najua hata bwangu ulivyoangalia fight kadhaa kweli kaka mwanangu nyama ni mwingi.
ndio
Unajua?
Hata mimi watu walisema kwamba yaani watu wa mtaani baada ya ile fight walisema kwamba da kweli wewe ulicheza na mtu, yani kweli ulipigana na mtu, sio kwamba yani sio mchongo ya.
baada ya mechi ya Kamote kuisha.
Yani watu wali ya.
Umeona?
Mwakyembe,
Uone naam.
wakati mechi yako inaendelea, kuna promoter nilimsikia akiwa anaongea, siwezi kumtaja huyo promoter, kwamba kulikuwa na mechi ya nje kabla ya mechi hii ulikataa kwenda
Kulikuwa na mechi Ulaya.
ya nje baada ya mechi hii, yani mechi wakati kabla mechi hii, wakati mechi inaendelea.
Okay. Kabla, yani kabla. Ni kweli. Kuna fight fulani ilikuwa ya Ulaya. Unajua? Asema Mbeya mwanangu. Asema. Unajua mpaka leo watu wanajiuliza kwa nini sisafiri.
Ndio,
Watu wengi wanajiuliza, Mwakyembe mbona aondoke, mbona aondoke?
mbona ondoki Ulaya? Ulaya kuzuri bwana.
Labda nikwambie tu in short. Labda nikwambie in short basi.
Ndio,
Mimi sina njaa sana.
una uhakika unapata kile kinacho,
Yani kwa nini nakwambia hivi? Kwa nini nakwambia hivi?
ndio
Mimi niko sokoni pale. Mimi ni dalali wa viazi.
unajua,
Ushaelewa, napokea magari nini kutoka mkoani nini fresh. Maisha yanaenda.
ndio
Alafu nashukuru Mungu kocha nilionaye ana discipline sana.
ndio.
Edo mwanangu ana discipline, yani Edo ana discipline vibaya. Yani Edo anajua kwamba nyota moja, nyota mbili ucheze shilingi ngapi, nyota moja na nusu inabidi ucheze shilingi ngapi. Alafu Edo huyo huyo anakwambia kabisa maisha state, anakwambia Mwakyembe, ukae ukijua hapo ulipo unaweza ukapata uvumilivu tu wa miezi kadhaa, cha msingi tupate fight hapa ndani. Unaweza tukapata nyota zetu tatu tukaenda kuvuna milioni 30 40 kwa siku hii. Yaani kwa dakika kadhaa tukashuka na milioni 40, ukachukua milioni 40 ukafanyaje? Kwa kocha ananipa anakwambia Mwakyembe, usiwe na laki, hizi fight za nje zipo. Cha msingi tu piga tizi, tupate fight za ndani, tukiwezekana tupate hata wageni kutoka nje na nini, tuje hapa tuwapige, mwisho siku kiwango chetu kipande, baada hapo tukavuna hela ndefu. Kwa hiyo kuna muda nakaa namsikiliza kocha, naona anaongea kabisa maisha, yani maisha yenyewe ambayo sisi tunapambania, kwa sababu tunapigana ili tupate pesa. Hatupigani tunafurahi. Yaani mashabiki wanafurahi, lakini cha kwanza ni pesa sisi. Umeona? Kwa hiyo kosi ya fight tunasema fight ilikuja mpaka leo, unajua mpaka leo nishamba kocha kwamba fight dola imekuja mechi dola 5500, si 5500 nakataa kocha. Ambayo yani hiyo
Kwa mimi Mbeya.
Mbeya. Fight nyingine sio moja tu, fight mimi zimekuja nyingi.
Ndio
Sema mimi na kocha tuna msimamo sana. Na mimi mtu wa mwisho ni kocha, namsikiliza sana kocha.
ndio
Najua kocha akikasirika mwanangu utoboi.
ndio ndio.
Lakini kocha pale atakapo enjoy basi lazima mafanikio yaje tu. Kwa sababu kocha ni kama mama upande mwingine. Ndio anakulea, na kocha ukienda tofauti anakuambia Mwakyembe, kile kitu mimi sipendi Mwakyembe, usifanye hivi, hivi na hivi. Kwa hiyo nikamwambia kocha mwenyewe nafurahi kwa unavyoniweka wazi kabla kitu sijakifanya, kabla kitu hakijanitokea. Yaani unaniweka kwenye mstari, kwenye discipline unapotaka. Umeona? Kwa hiyo Napenda sana kumsikiliza kocha. Yaani mtu wangu mimi wa mwisho ni kocha. Unaweza ukaniambia mimi Mwakyembe kuna fight dola 6,000. Lakini mimi nikamwambia kocha, tukaingia tukamwangalia mpinzani. Baada hapo kocha akasema Mwakyembe kausha. Basi kishasema hivyo.
Ngoja kidogo, kuna kitu nataka.
Bwanga.
Unajua kuna kitu
Naona Bwanga kuna kitu anataka kuongea.
ambacho kimempa huyu jeuri ya kusema kwamba brother hapo, jeuri ya kusema kwamba siendi kwa dola 5,500. Na ndio maana tukasema watu kama hawa wajitokeze, wakina Robi, wakina nani, watu ambao wanatusaidia sisi.
Ndio. Ni support anaopata pa market.
Yeah, kwa sababu huyu leo hii anasema hivyo kwa sababu ana sehemu ambayo anapata riziki tukiachana na ngumi.
Yeah.
Ndio.
Kuna watu wanategemea ngumi. Kwa hiyo yeye anaweza, kuna dola 2,000 shilingi ngapi hiyo? Milioni ngapi? So anaona bora nikachukue kwa sababu yeye ndo maisha yake, afu hana mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo milioni 4 au 5 kwake ni nyingi. Na yupo tayari kuuza mechi kivyovyote ili apate riziki. Kwa hiyo si tuombe tu watu wajitokeze, waendelee kutusupport. Yeah, support, na ikiwezekana na si wenyewe tuwe na miradi mingine tukiachana na ngumi ili tulinge, yani kwamba ifikie kipindi kwamba mimi nacheza kwa kiasi fulani. Unajua misimamo ndo kila kitu. Yeah, misimamo ndo kila kitu. Japo hapa nchini kwetu ukiweka misimamo sometimes unaweza ukaonekana unaringa, yeah. Mapromota akakupi kazi, unaona. Yeah.
Mabondia narudi kwenu wote. Wote narudi kwenu.
Yeah. Yeah.
Leo kuna mechi.
Yeah.
Hassan Ndonga, Oscar Richard.
Yeah.
Kula yako nampa nani?
Bwana mimi kama mimi, kitu cha kwanza kwenye boxing. Mimi waga, yani, yeah.
Kula yako. Kula, mimi nataka kula yako.
Yaani huo
Hapa tunapiga kula, kuwa mwazi. Nataka kula yako. Kula yako nampa nani?
Kwenye boxing hakuna kura, hamna kubeti kwenye boxing. Kwa sababu kila kitu kinatokea. Yeah.
Tunajua ila kula yako unampa nani?
Yeah.
Kwa sababu kuna Hassan Ndonga na Oscar Richard. Kula yako unampa nani?
Wewe sasa unataka nionekane.
Na kula yako hiyo ni kula unampa nani?
Ngoja nitafsiri kwanza.
Unajua unaweza kwenda kwenye pointi moja kwa moja afu kaja baadaye ikamkosa.
Ngoja nitafsiri kwanza. Kwa sababu mimi pale sina mshabiki.
Cha kwanza aweke
Wote mimi sina, wote mimi ni mabondia wenzangu ambao kiasi kwamba siku yote tunaweza tukacheza pia kulingana na biashara ilivyo.
Una bondia. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi pale sina mshabiki wala sina bondia wangu, ila tu kimchezo nitafsiri kwamba michezo yao kwa jinsi ambavyo nimemwangalia Hassan Ndonga, nimemwangalia Oscar Richard, michezo yao of course inafanana fanana, japo kuwa yeah.
Inaingiliana.
Japo Hassan Ndonga ameonekana kama kuwa na spidi, Oscar Richard ameonekana kuwa kama ni mtu fulani ambaye anatumia sana mahesabu. Kwa hiyo kwenye ngumi yani ndio maana mimi huwaga sitoi asilimia, ni ngumi zozote.
Kwa hiyo kwa haraka haraka kula yako unampa.
Wote mimi nasema yote anashinda. Yeah.
Bwana, mimi nataka kula yako nampa nani? Mimi nataka kula yako nampa nani? Kuna Hassan Ndonga na Oscar Richard.
Ngoja. Haya, nikuulize labda wewe kula yako unampa nani?
Mimi nakuuliza wewe unampa nani kula yako?
unajua watakutengeneza ubaya kocha.
Kula yako sio ubaya, ni
Wote watakusaidia.
Kama tafsiri angekuwa ameielewa, nafikiri swali hilo asingerudia tena.
boxing. Hii nishakuelewa. Bwana ndugu mtazamaji, nadhani umeelewa.
Mimi nifafanue mimi, subiri. Subiri. Mimi nakufafanulia kwanza.
Mwakyembe, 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 Mwakyembe.
Nakufafanulia kwanza. Nisikilize. Nisikilize. Nakufafanulia kosi, hebu nipe muda nifafanue fight.
Nimekupa muda, nimekupa muda.
Fight ya Hassan Ndonga na Dogo Oscar.
Ndio. Ndio.
Fight ni ngumu zote pande mbili.
Ndio.
Alafu ile fight bondia yoyote atakaye relax, ambaye hatu panic atabadilisha mchezo.
Yeah.
Ile fight tayari mashabiki washatia joto kwenye ile mechi.
Mechi yenye pressure kubwa.
Kwa sababu hata jana kwenye kupima nani amempiga ngumi mwenzie? Oscar. Ushaelewa?
Yeah.
Mashabiki hao wameumuka kule, wamefurahia, lakini bado tena mashabiki tena wakaumizana tena. Kwa hiyo ngome ikawa tena bado ni nzito.
Yeah.
Ushaelewa?
Imekaa.
Kwa hiyo Zulfa, bondia atakaye relax kwa sababu Oscar ana 100% kwamba anashinda ile fight. Kwa nini nakwambia hivyo?
Kwa nini tunataka tujue hapo.
Subiri. Kwa nini nakwambia hivyo? Oscar anatoka kwenye timu ya Naccos. Naccos ndio inaaminika sana hapa Bongo kwamba ni timu fulani ambayo ina uwezo mkubwa. Yaani nje ndani mashabiki wanaweza mpaka maboksa wako vizuri. Ushaelewa? Alafu Ndonga ni bondia fulani mdogo dogo janja tu, lakini ni mkali, anakuja kwa kasi na ana uwezo. Ushaelewa? Sasa kwa nini nimekwambia Oscar ana asilimia? Cha kwanza wao ni Naccos. Kwamba ile neno Naccos tayari yeye shampa kiburi.
Ataenda pana matokeo, atataka kucheza. Na mimi kwa sababu nimekaa vizuri na nani? Dogo Ndonga. Nikamwambia dogo, ile fight ni nzuri afu ni mbaya. Fight yako wewe inabidi urelax. Ukisha relax asikujue kwamba wewe umeenda pale unaraka naye au yani utampiga muda gani. Ukienda hivyo utabadilisha matokeo. Ila huyu huku sijapata kuongea naye kwa sababu
Hapo napotaka mimi hapo. Hapo
wote umbea unakusumbua. Subiri.
napotaka mimi. Hapo napotaka mimi hapo.
Subiri. Anasema ukweli, unajua hivi
Ukweli mpenzi wa Mungu yeye anasema.
Na sisi tunataka tujue.
ni hivi. Mimi siwezi kukutana na dogo au siwezi kumwambia chochote kwa sababu mimi nitakuwa mwasi wa timu yangu. Mimi niko timu Pialali tayari, yani chochote nitakachoenda mimi kufanya kwa tayari. Mwakyembe akaenda kwenye timu Nakozi. Kumbe hamna, kuna maisha mengine baada ya ule mchezo. Ushaelewa?
Mwakyembe, kula yako unampa nani? Hassan Ndonga, mimi nataka kula yako tunamtumbukizia nani kwenye box pale?
Sasa subiri hapa nakuja na kufafanua na toa na majibu. Richard kama ataprove sana, kama atatembea, atascore, kama anatembea na score kushoto kulia, fight inaweza kuwa ngumu kwa Ndonga.
Ndio.
Richard huyo huyo kama atadharau fight, atakaa ndani, mguu ndani.
Akisimama mechi ngumu.
Atadharau kusema huyu mimi ngoja, mechi itakuwa ngumu kwa nani? Kwa Richard. Kwa hiyo Ndonga asimpe nafasi yule acheze, na ule dogo tena asimpe nafasi huyu Richard afanyaje score.
Maana vile ni vita vya mabibo na mazizi.
Yani Ndonga simwache yule acheze kwa sababu kucheza maana yake kutembea. Ka amesema pa na Oscar naye na Oscar asikubali akae ndani afanyaje abishane kwa dogo kwa sababu dogo ana nguvu na speed.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana kama fight ni ngumu zote pande.
Ndio.
Kwenye kusema atashinda nani direct hiyo mwanangu unaijua wewe.
Lakini mbona haya majibu kama yanakinzana fulani, kwa sababu tumemsikia hapa Bwanga kwa ufafanuzi wake kasema ni watu ambao wanatumia staili moja. Yaani upiganaji wao huko unafanana. Tena tukitani huku kwa Mwakyembe anasema kwamba kuna mmoja anaonekana ni mtu wa kufata sana, kuna mmoja anaonekana ni mtu wa kutembea. Kwa sasa naona hapa kila mtu ana maono yake na kila mtu ana komenti zake yeye kama yeye. Mimi nahisi tu kwa nafasi yangu mimi naona hapa kama kuna utimu ndani yake hapa.
Au ngoja, au subiri, subiri kosa. Zulfa ni champion. Aya, tupe majibu anashinda nani fight.
Mimi kama mimi sasa naongea kwa uhalisia wangu mimi. Mimi naweza kusema kati yao hapo hakuna mtu ambaye naweza kusema kwamba huyu simpendi, nampenda, namkubali, simkubali. Wote mimi nimeona ni mabondia ambao ni wazuri. Na ndio maana ikawekwa main card, kwa sababu mimi ninachoona hakuna promoter ataandaa fight aweke main card ambayo haisisimui watu.
Kweli.
Watu watakwenda kwenye fight, lakini kwa kawaida wanafuata main card.
Sawa.
Ndio inayobeba jina la fight, heading, yani kila kitu. So mimi naweza kusema hapo hii ni fight ambayo wote wawili wanatakiwa wawe makini, kwa sababu ni fight ambayo isipoangaliwa kunawezekana kukawa kuna draw katika hiyo fight. Yaani mimi nina uhakika kabisa katika hii fight draw inaweza ikawepo. Kama hakutakuwa na draw basi kuna knockout.
Bado sio nataka winner. Hii ndio tuiache.
Ndio maana
Ah no,
Sisi tunataka winner.
Mwakyembe, ngoja kwanza, ngoja kwanza
Mbili.
Yaani
Mwakyembe,
mimi nimeongelea
sikiliza, ngoja
ngoja kwanza.
kwa mimi.
Zulfa sikiliza. Wewe ni bondia. Yaani unajua unaweza ukakaa hivyo ukasema, bwana tunataka hiki na hiki uchague, utachagua.
Option mbili.
Utasema mimi vyote sasa hiki hapa. Tunataka yaani sisi tunataka hiyo.
Ah, okay fine. Sasa mimi kama mimi nasema kwenye hii fight kuna draw. Hilo ndio jibu langu.
Mimi si
Ndio sisi
Ni matokeo ya mchezo.
yes kasema ngoja Bwanga.
Ni matokeo ya mchezo.
Mwakyembe ngoja, Bwanga ngoja, ngoja Bwanga.
ngoja.
Au
Mwakyembe nilikuuliza mimi kula yako unampa nani?
Ngoja.
Ukunijibu sahihi. Mpaka sasa hujanijibu sahihi.
Mimi nimekutafsiria, alafu nimekupa nini?
Bwanga Bwanga subiri kwanza.
Kwamba akidharau kitakuta hiki, huyu akifanya hivi kitakuta hiki.
Bwanga amenijibu kitaalamu ila sijajua
Uongo.
Mimi nimekujibu kutokana na karia yangu ili kulinda
kula yake kampa nani. Kanijibu kitaalamu kula yake kaeka wapi? Kula yake anajua kaeka
Sasa
karia yangu, kwa sababu mimi ni
wapi?
Bwanga turudi kwa kaka.
Mwakyembe, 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 Mwakyembe,
Ngoja kwanza. Bwanga turudi kwa kaka.
yeah.
Ngoja Bwanga turudi kwa kaka.
Mwakyembe.
Zulfa turudi kwa kaka.
Naam.
Wewe ni brother mzoefu, tumekukuta.
Naam. Naam.
Tunaomba tupe jibu. Yaani wewe ndo wa kumaliza hii issue.
Naam.
Tupe jibu anashinda nani hivi?
Sisi tumeshindwa.
Basi
okay, twende Cosmas, twende kwako.
Ngumi, ngumi
anatoa majibu.
Yeah.
siku zote. Ngumi siku zote, ngumi na principle zake.
Yeah.
Ukiwa kwenye ringi unamwangalia mpinzani wako anacheza vipi.
Yep.
Ukiwa kwenye ringi raundi ya kwanza unamwangalia mpinzani wako anacheza vipi.
Yeah.
Na bondia anapata matokeo mpinzani wake anavyocheza.
Yeah.
Umeelewa Mwakyembe?
Ndio.
Bondia anapata matokeo mpinzani wake anapocheza. Kwa hiyo anapoingia kwenye ringi, Ndonga na Oscar, Bondia ambaye atakuwa yuko chini ndo atapoteza.
Oscar.
Yaani wanasema ngumi ni mchezo wa makosa. Ukifanya kosa na mtu ana yeah.
Umeelewa sana? Kwa wote wametrain ujue. Cha kwanza wote wamefanya mazoezi, wametrain.
Yeah, na muomba Mungu pia.
Na wote wameomba Mungu. Kwa hiyo kila mtu anaingia kwa principles za kocha na principles za uchezaji wake.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mimi ninachoamini kama mimi kwa uzoefu wangu nilokuwa nao, bondia anafanya makosa raundi ya kwanza, bondia anapigwa raundi ya kwanza tu.
Ndio. Yes. Sawa sawa.
Siku zote bondia anapigwa raundi ya kwanza tu.
Ya kwanza.
Bondia mwenye akili anamwangalia mpinzani wake raundi ya kwanza anacheza vipi, ndio anapata finishing ya kumpiga mpaka raundi ya mwisho.
Ndio.
Sawa sawa.
Kwa hiyo bondia anafanya makosa raundi ya kwanza, ndio bondia atakaopigwa. Sasa ushanielewa hapo. Bondia atakofanya makosa raundi ya kwanza ndio bondia atakayopigwa. Kwa hiyo kwa hapa siwezi kutoa matokeo kwamba huyu naye anashinda.
Okay.
Kwa ni short hapo matokeo uweze kutoa mpaka upate jibu.
Bondia raundi ya kwanza afanya matokeo ndio anapigwa. Ndio kabisa, ndio hivyo. Kwa hiyo mwenyewe matokeo uelewe kwamba box
Yaani bado tuko sehemu, yani bado tuko sawa na sisi na wewe.
mimi Magembe.
Sema sio umefafanua vizuri.
Magembe.
Wewe ngoja sikiliza, umefafanua vizuri bado
Wote wanne tumeshindwa
Kutoa jibu.
nimekusoma kwamba raundi ya kwanza ndio raundi itakayotoa majibu kivipi?
Naam.
Kwamba atakayeleta udhaifu kwenye ile raundi ya kwanza tayari ishampa mtu nguvu kwamba mimi huyu kumbe huwa kwangu nakula.
Magembe, tumeona mechi tatu zimepita za Nacoz. Tatu nne zimepita. Tumeona Itaba amecheza na Mwaigisa.
Na mdogo wangu likacha mapema tu.
Ni mdogo wako. Ehe. Mechi ya Itaba na Mwaigisa ulionaje?
Sawa sawa.
Magembe.
Subiri, subiri. Subiri na sawa sawa na ile mechi ya Maigwisa na Hussein Taba.
Ndio.
Ya kwanza tu amepata majibu kwa sababu
Jibu mlipata?
alishuka.
Ehe.
Yani kwamba yule alitegemea kwamba Maigwisa akiingia pata score, atatembea, atamuogopa, atafanya nini. Lakini Maigwisa alivyokuwa na wewe kaka, sasa cha kufanya mimi nakutisha kwanza raundi ya kwanza.
Mimi nitamtafuta Mwaigisa mwenyewe anipe ukweli mzima wa mechi ile. Naona wewe uko naye karibu sana nikiwakuta, lakini unipe ukweli uhalisia.
Huyu mimi mdogo wako na tena mechi nikwambia kitu kimoja sasa. Umeona ile mechi ya Hussein Taba?
Ndio.
Huyu mimi mdogo janja wangu mtaani, si unajua? Kwa hiyo ile fight udogo mimi nimefanya naye maandalizi.
Yote.
Mwanzo mwisho na yule nani yani alisikia yani kwa sababu bana dogo yuko na Mwakyembe.
Ile mechi uliitaka kwa nini? Ile mechi uliitaka wewe kwa nini? Wewe ile mechi ulihitaji wewe kwa nini? Uliitaka wewe. Wewe ulitaka kwa nini?
Mechi ngoja nani promoter alipambanisha?
Kwa sababu mdogo wako au kwa sababu ya
Promoter alipambanisha fight. Baada ya kupambanisha ikawekwa. Sasa ilivyoweka mimi tayari mimi sisi huyu mimi si mdogo wangu.
au timu au kwa vile timu Nacoz na timu pia wale.
Unafika nisubiri mimi ngoja kwanza. Sasa kuna maisha mengine baada ya hayo. Nisikilize baada kwanza. Huyu mimi mdogo wangu.
Najua.
Kwa mimi siwezi kusema vile mdogo wangu si itakuwa sio kweli.
Kweli.
Mdogo wangu mpaka mdogo ninavyotoka hapa, yani mdogo mimi amepanga pale, mimi nimepanga hapa.
Na uto nyumbani.
Ni mdogo wangu ninavyokuambia mdogo wangu ni kila kosi.
Kwa hiyo wanasema nyumbani kwanza.
Sasa vipi sasa? Ndio maana mimi kwenye kupima niko hapa, kwenye kufanya niko hapa, kwenye kushangaa niko mpaka yani hivyo.
Tagi ubavu tunasema.
Akatandikwa mtu mdogo wangu kama kesi imeisha. Sasa nikamwambia mdogo wangu hapa ni kesi imeisha, nimetandikia mtu fresh.
Kwa
Yaani hapo nyumbani huko nadhani huko kila mtu shangwe.
Yaani bampani.
Atatulia huko nadhani ya kupoa siku hiyo.
Alright. Yeah.
Saidi Bwanga.
Yeah.
Saidi Bwanga, nimeona big combination na mabondia wengi sana.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Nini dhamira yenu au nini kinachokuja badala yake, badala ya kwa Saidi Bwanga kwanza nimeshitushaona Saidi Bwanga big combination, wewe sasa hivi ushaanza kuja juu.
Yeah.
Nini dhamira yenu tena?
Dhamira yetu sisi kwanza nachotaka wajue watu wa boxing wote wasidharau, yani kwamba wasikariri kwamba ngumi zipo Manzese, zipo Nacoz, ngumi zipo sijui kwa nani nani, yani kwamba wasiamini ngumi zipo kwao tu. Sisi wenyewe tuna mabondia wazuri na imani wewe unapajua B Combination vizuri, sio Saidi Bwanga tu. Mabondia wapo wengi wenye kilo tofauti tofauti na ni wakali wazuri wanatisha. Kwa hiyo sisi kama B Combination dhamira yetu ni kuwaonyesha ulimwengu, yeah, kwamba sisi tuna nini au tunataka nini, yeah.
Baada ya Saidi Bwanga kuweza kuja juu, nani mwingine anamtabiri anaweza akaja juu?
Wapo wengi. Kwa mfano leo kwenye safari ya bichi kuna Mrisho Mzezere, tutaona kazi yake, nafikiri tutakuwa pamoja. Of course sio mimi, kuna Steven Nyamuhanga aenda kucheza Misri.
Ndio.
Yeah, na sisi sio kwamba yani sisi kokote tunakoenda, hata mimi leo ukinitupa nchi yoyote sina dhamira ya kwenda kuuza kwa sababu umri wangu mimi, yeah, unajua mabondia wengi, yeah, mabondia wengi sana, na ndio kitu ambacho kinatufanya sisi tusiendelee kwa sababu ya hali zetu duni.
Bado. Kwa kuna mabondia, kuna mabondia anauza.
Ukiangalia mtu umesaini dola 2000 unaongezewa dola 100, dola 50, dola 500, huwezi kukataa.
Saidi Bwanga, tunaenda kuna tumalizie tena kuna ulingo wa moto.
Kwa hiyo yeah.
Huku Bongani Malango, huku Fazili Majia.
Yeah. Yeah.
Hiyo mechi unaongeleaje?
Dai bwana, hiyo mechi kwanza nimpongeze promoter HD Sadek kwa kuandaa fight nzuri.
Ndio.
Tunamuomba awepo, tunaomba watu kama hao wawepo na tusiwekeane chuki chuki nini za mapo. Yaani tuwazidi waongezeke. Yeah, of course, yeah, waongezeke, yani ndo kitu ambacho tunatamani si kupata watu kama hao, tupate mikataba ambayo tunaweza tukapata kidogo riziki ambayo inaweza ikatusogeza, yani sio mtu naitwa sio unakuwa na jina kubwa afu hela huna, maokoto huna, inakuwa.
Zulfa amesema ongezeke. Hatua moja kwenda nyingine kweli.
Tukizungumzia mechi ya Fadhili Majiha na Bongani Marangu, ni mechi ngumu, yeah.
Bongani Malango ashakuja mara mbili hapa Bongani.
Ni mechi ngumu kwa sababu Wasauzi kama tunavyowajua, kwanza video kazifungia.
Kafunga video.
Afadhali kwa Bongani kwa sababu tushamuona kwa brother yetu Tony Rashid, lakini naweza kusema ni mtu ambaye anabadilika kwa sababu mara kwanza alikuwa anatembea kwenye ile fight na Tony ya kwanza kabisa alompiga KO raundi ya mwisho.
Mechi ya kwanza aloshinda knockout on technical knockout ndio mwisho.
Yeah. Ile alikuwa anatembea. Then akarudi tena mara ya pili.
Ndio.
Akaja akawa na mguu ndani sasa na kufuata tupigane.
Ana fight, anapigana.
Tony akawa anahangaika kute.
Kutembea.
Tuachane na hiyo brother yetu Twaha Kiduku na Predator ya Arsenal sijui.
Yeah.
Of course nayo ni mechi ambayo yani Wasauzi ni watu fulani ambao tunatakiwa tusiwachukulie poa.
Wanabadilika sana.
Wagumu.
Ya ni watu wagumu, ni watu ambao wanafanya kweli, hata ukiangalia kwenye renki wametuzidi. Kwa hiyo nikimzungumzia Bongani ni mtu ambaye atabiriki, lakini kwa ninavyomwamini bondia wetu namba 1 Fadhili Majiha kwamba hatatuangusha siku hiyo, na mimi nitakuwa wa kwanza kufika, na maana hata ringi hazijafungwa mimi nitakuwa nimefika, kwa sababu napenda kuangalia ngumi.
Unafika wewe kwanza.
Ya mimi napenda kuangalia, yani ndo starehe yangu.
Pale nyumbani karibu na pitiana nyumbani karibu.
Ndo kwetu kule Mbagala moja.
Kwa maana kwa miguu tunaenda.
Ya hata kwa miguu, yani mapema sana nimefika uwanjani.
Mwakyembe. Stumai Muki na Lozi naitwa Muhindi Lozi, mechi ya ubingwa.
Mwindi. Mwindi bondia kutoka India.
Mwindi, okay.
Unaionaje ile mechi?
Bana sijamfuatilia huo Mwindi, lakini ninapojua mimi watu wa Ulaya tu, mtu wa nje wa nje tu siku zote anakuwaga ametuzidi kwenye mambo mengi sana. Vyakula, mazoezi yao nini.
Ukimwangalia Stumai
Lakini
kwa juzi ametoka, juzi alikuwa na mechi na Agnes Yage Mwanza.
okay. Ndo nakuja huko brother, kwa sababu Stumai ni bondia mzuri ambaye anakuja kwa kasi, tunamuona anapocheza, uchezaji wake, kujiamini kwake, anapokuwa kwenye ringi ni mtu fulani.
Ndio. Ndio.
Lakini narudi tena mtu wa nje wa nje tu. Kwa hiyo kwa siku kwa dada yetu tumuombee Mungu atulize akili. Huyo Mwindi akiwa na nguvu dada yetu atembea asibishane. Akimudu napo pia sijiamini sana, inabidi acheze kwa tahadhari. Unajua unapopiga mpinzani unajua na unapigwa. Unajua kumbe kuna kupigwa. Sio kwamba umemeza mtu basi ndio unaweka unapiga. Unavompiga mtu unajua naye kuna kupigwa. Kwa hiyo atengeneze umakini wake. Sisi sote wa Tanzania tuko kwake. Kwa hiyo
Upendo wote kwa Tanzania.
akae kijua atakavyocheza, asidhani yuko yeye tu na kocha yake, hapana.
Kwa anapokuja ndo mnampokea hivyo hivyo.
Sote wa Tanzania tuko kwake. Kwa hiyo atengeneze confidence ya hali ya juu. Mtu wa nje wa nje tu baadhi. Na kwa ametuzidi vyakula, mapumziko, mazoezi yao, majimu yake ya kisasa zaidi.
Zulfa anasemaje?
Umeona?
Mimi labda nimuulize swali katika hilo swali ambalo amekuuliza. Nafikiri watazamaji wa Robi One TV inawezekana katika watazamaji, miongoni mwa watazamaji na Yesu Stumai Muki, Majiha, Fadhili Majiha atakuwa anatuangalia, labda anaangalia hichi kipindi sasa hivi. Yaani unapoongea sasa wewe kama unakutana na kocha wa Stumai Muki ambaye ndo kocha wa Fadhili Majiha, unaweza ukamwambia kwa muda huu mchache ambao uliobakia ni kipi kifanyike labda ili kuweza kupata matokeo chanya katika fight hii ya moto inayokuja kesho kutwa?
Yes. Okay. Kitu ambacho inabidi kocha ambacho kitu ambacho namshauri au namwambia mchezaji mwenzangu ni kwanza bondia apate muda mwingi wa kupumzika, hii muda uliobaki analala mapema, alafu amtengeneze sana akili, kwa sababu naamini mazoezi kama mazoezi kashafanyaje, amtengeneze sana confidence tu ya pale ulingoni atakapokuwa na mpinzani wake. Asiwe mtu anandi, yani apate muda wa kupumzika mapema, alafu hiyo siku ya fight ikifika atulize kwanza akili yake, anamsikiliza sana na hasa hasa akicheza raundi ya kwanza akirudi amsikilize sana mwalimu, kwa sababu ukishamsikiliza teacher, mwalimu ndo anakuwa anajua umeanzaje, ufanyaje, na yule mpinzani wake kashamuona yukoje yukoje. Kwa hiyo amsikilize sana coach, kwa sababu mimi mwenyewe nakuwa kwenye ringi nasemaga mimi nikicheza nikirudi mimi namsikilizaga teacher. Wengine wanapigaga makelele, hata bondia mwingine akicheza wa kwetu anambia bana, ukifika ukiona mimi nalopoka lopoko usinisikilize, dili na kocha.
Kocha ndo anakuelekeza haswa kwa sababu lakini mimi nitalopoka tu kwa muda ule hivyo.
Kocha ndio kila kitu. Mwakyembe, neno moja kwa Rob One Farmers.
Naam. Robi Pharmacy nashukuru sana kutupa na fursa hii. Niseme tu sisi mabondia sisi tunakupenda bwana, kwa sababu toka umeanza kusupport kwenye hizi ngumi tunaona unatusupport kwa hali na mali, sema yoyote ngumi hata ziende wapi, Robi Pharmacy huwezi kukosa kumkuta. Kwa hiyo mabondia tumefurahi, tunafuna na tutakwambia sisi hatukuchoki, hatutakuchoka. Kwa hiyo tuko pamoja na sisi tutatoa support kwa hali na mali, na kama kuna uwezekano chochote cha kutaka kuwa support mabondia wewe fanya, kwa sababu sisi tayari, yani sisi mabondia na mashabiki kiujumla na walimu wetu tumekupokea kwa mikono yote miwili.
Umempokea kwa nguvu, kwa mikono yote miwili.
Yani I love you so much.
Yeah.
Saidi Bwanga, neno moja kwa Rob One.
Yeah. Rob One Farmers, tunashukuru, sisi tunakupenda, tuna upendo wa dhati na wewe kama wewe sisi unavyotujali, kwa sababu umeonekana kwenye ngumi sio za live tu, na kuna ngumi yani sehemu kibao ambazo kuna ngumi unakuwepo. Kwa hiyo sisi tunakupenda, tunaomba uendelee kuwa na moyo huu, uendelee kutusapoti. Yeah, sisi tunakuombea radio TV, vipindi vyako na kazi zako pia zizidi kukua zaidi. Ikiwezekana mwe mnatufuata hata majim kwetu kule, yani hivyo maendeleo yawepo. Kwa hiyo tunashukuru sana, asante sana Rob One Farmers.
Asante. Zulfa Macho, zikiwa zimebaki sekunde 2 kumaliza kipindi chetu, unawaambiaje washabiki na unawaambiaje ambao wapo sema wanakuangalia kupitia Rob One TV?
Yeah. Yeah. Kwanza kabisa ninaweza kuchukua nafasi hii au sekunde hizi zilizobakia kwa kuweza kutoa shukrani za dhati kwa Rob One TV na mkurugenzi wa Rob One TV. Kwanza niseme kwanza ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa kumpa ufahamu huu, yani kwa kumfanya apate upeo wa kuangalia boxing, kwa sababu sasa hivi tunaona watu wanaongezeka, wanasogea, yani wanasogea kwenye upande wa boxing, wanaamua kutusapoti kwa sababu bila nyinyi watu wa kutusapoti nafikiri boxing yetu isingefikia hapa ambapo imefikia. Hatujafikia kwenye ukubwa huo, lakini kwa kiasi tumemove tofauti na miaka tukiongelea mitano nyuma iliyopita. Niseme Rob One Farmers, Rob One, tuseme tunashukuru sana. Tunashukuru pia kwa moyo wako. Pia tunaomba kwamba hapa ulipo isiwe mwisho, usituchoke. Kuna changamoto nyingi sana katika boxing, kuanzia wachezaji na karia yote kiujumla. Kwa hiyo wazidi kuendelea kutusapoti na Mwenyezi Mungu azidi kumpa ufahamu, apate moyo wa kufanya mengi makubwa zaidi. Nafikiri kwenye boxing kuna mengi mazuri yanakuja.
Naona mpaka ugumu sasa kumaliza kipindi. Tukiwa tunaelekea kipindi chetu kimefika tamati ya kipindi chetu. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Ni wako Cosmas Cheka, nilikuwa na wageni wangu. Asanteni sana watazamaji wa Rob One TV. Siku nyingine.